Yes, dunia ya binadamu ya nyama na damu imetawaliwa na vitu viwili tu: kuomba kupata na kuomba kukosa. Lakini wengi wetu tumekuwa tukiomba tupate tu, lakini hatuamini kwamba kuna siku tutakuja kukosa. Ndicho ambacho katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya leo kinaombwa. Young Africans pamoja na Ruvu Shooting, mmoja akiomba kupata, mwingine akiomba asipate. Nikiwa na maana Young Africans akiomba kupata alama tatu dhidi ya Ruvu Shooting ambazo zitamfanya asimame kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara. Huku yeye Ruvu Shooting bwana akiomba Young Africans asipate ili kufanya ajikwamue kwenye nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nikiwa na maana hawa ndio ambao wanahitimisha ligi kuu soka Tanzania bara, mmoja akisimama kwenye kilele, mwingine akiwepo katika nafasi ya mwisho. Nikiwa na maana wanafunga na kufungua msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nikupe story kuhusiana na huu mchezo kabla ya kuanza, nikiwa na maana story ambayo imetawala katika nje ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Ruvu Shooting yeye bwana hana historia kubwa ya kumsumbua Young Africans, hususan katika msimu huu wa mashindano. Hajapata ushindi wowote kwa Young Africans, lakini Young Africans wao wanajitamba kwamba hawa ni vibonde kwao, nikiwa na maana mara kadha wa kwenda wamekuwa wakichukua alama tatu na kuondoka zao. Young Africans kwenye kuzisaka alama za msingi kweli kweli ili kutafuta ubingwa. Ruvu Shooting kwenye kuzisaka alama za msingi kweli kweli ili kuwafanya wajikwamue kwenye nafasi ya mwisho ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia historia ambayo inaelezwa huko nje ya uwanja ni kwamba huyu Young Africans pengine huenda akawa ni timu bora katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini kingine ambacho kinazungumzwa ni hiki: Young Africans mchezo wake ambaye ameupoteza wa ligi kuu soka Tanzania bara ni dhidi ya mtu ambaye alishika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Nikiwa na maana Ihefu huko Mbalali alikuwepo katika nafasi ya mwisho na akambangua Young Africans 2-1. Pengine hilo linaweza likajitokeza hapa Benjamin William Mkapa, ambapo Young Africans watakwenda kutupa karata msingi kweli kweli dhidi ya Masarange hawa Ruvu Shooting. Story nyingine ambayo inaelezwa nje ya uwanja, kutamba kwa Masau Bwire pengine panaweza pakawa hapa kwake, ikiwa na maana ametamba sana kabla ya huu mchezo, kuzungumza mengi sana, ni miongoni mwa wasemaji bora, lakini pia makini, lakini pia ni maarufu katika ukanda huu wa Afrika. Masao Controller Bwile, msemaji wa Ruvu Shooting, pengine ndio hichi ambacho Ruvu Shooting wamesalia wakijivunia nacho, huku wao Young Africans wakiwa na wachezaji bora, management bora na uongozi bora ukisimama kwenye kikosi chao. Nani asiyemfahamu Fiston Kalala Mayele? Kama umfahamu atakukumbusha ukakae kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ni nani ambaye anaongoza kwa kufunga magoli mengi? Ni yeye Fiston Kalala Mayele. Lakini rudi nyuma, nani asiyemfahamu fundi wa kupiga mipira iliyokufa Stephane Aziz Ki? Lakini kwa Ruvu Shooting wao utawataja wawili tu, pengine kutokana na ubora kupungua kwenye kikosi chao. Haruna Chanongo ambaye anakosekana kwenye mchezo huu, lakini pia Tupele Green ambaye ni ingizo jipya kwa kikosi cha Ruvu Shooting, huku wakijivunia utaalamu na ufundi wa kocha wao mkuu, ikiwa na maana toka ingie katika kikosi cha Ruvu Shooting kuvaa mikoba ya Charles Boniface Mkwasa, amekuwa ni mmoja wa makocha ambao wanasifika kuibadilisha Ruvu Shooting. Mimi nitakuwa msimuliaji tu ama kukuelekeza kitu gani ambacho kitakuwa kinajiri hapa Benjamin Mkapa, ama mimi nitakuwa ni kuhani ambaye nataka kujua ni Ruvu Shooting ama ni Young Africans ambaye ataondoka na alama hizo tatu, ama watagawana moja moja. Yanga kwenye nafasi ya kwanza michezo 20 wakiwa na pointi zao 53, Ruvu Shooting kwenye nafasi ya mwisho na michezo yao 20 wakiwa na pointi 14, ikiwa na maana wanadaiwa magoli yao 13 pia kwenye msimamo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sikwambii uende wapi, sikwambii ubaki wapi, lakini nakwambia sehemu sahihi ambapo utakuwa unakipata kile ambacho kinajiri kutokea hapa Benjamin Mkapa aka Lupaso ni hapa Bona TV, ambao tupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha unapata matukio yote ambayo yanajiri kabla na baada ya mchezo. Mimi ni Golden Boy, nyuma ya kamera yupo Director Alon. Cha msingi zaidi ni kusubscribe Bona TV, lakini pia kulike na kushare kupitia page zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote unatupata kama Bona TV.